Nikiamini nyie kama vijana wa kiume, lakini mimi najua zile pesa mtakazopata zitarudi kwa kina mama, si ndio? Lazima zirudi kwa kina mama, awe ni mama mzazi au mama yule mwingine, si ndio? Najua mtakuwa mmetuinua tu. Na bahati nzuri mheshimiwa, kuna kitu nilikigundua, kumbe ukiwainua vijana wa kiume kina dada tunaneemeka sana. Japokuwa wazazi huwa tunaliona kama watoto wa kiume huwa tu wanapeleka, lakini wanapeleka kwa wanawake wenzetu. Kwa hiyo najua zile pesa mkizipata mkafanya kazi mkaingiza pesa zile tunazowapeni msingi leo, zile ni mali za kina mama. Kwa sababu nyie wenzetu mmeumbiwa kutoa. Yaani mnatoa hasa na ni hata mkiwa nao 10 ruksa ili zirudi zaidi. Yaani hata ukiamua kuwa nao 10 kwa sababu pesa si zimekuwa nyingi, wewe kuwa nao ili uweze kusaidia huduma za kina mama wengi. Kila mtu aweze kwenda saluni, kila mtu ale chipsi mayai, na kupanda bodaboda, si ndio? Naombeni kwa vijana tujikite kwenye kufanya kazi, tujikite kwenye malengo yetu ambayo tunajipangia. Kwa kuanzia leo muwe na malengo, si ndio? Vijana oye! Kwa hiyo kwa wale vikundi ambavyo vinapokea msingi wa safari ya kuinuana kiuchumi ambao umetokana na ahadi za Mheshimiwa Kakunda, mimi nilikuwa naomba tu msingi huu tuuchukue kwa njia ya chanya, ili kesho na kesho kutwa viongozi tuweze kupata moyo zaidi wa kuendelea kutoa zaidi, wa kuendelea kuwagusa makundi mengine. Kama nyie utakuwa ni mfano ambao nyie ndio mwanzo mzuri, muweze kupiga hatua kutoka hapa tutakapoanzia leo. Tuchukue msingi huu wa leo tunaoanza nao utuletee matunda, na nyie baadaye mkawe ni misingi ambao mnapandisha wengine. Ya nyie kama ni tofali, wewe tofali imara itakalobeba tofali lingine na lingine na lingine. Tusiishie hapa. Tusije siku moja tunakutana na story mashine sijui ilikuwa inakaa kwa fulani au zile 200,000 ndio tulipofika sasa mgonjwa, yani matatizo nao yakatokea. Kwa hiyo vikundi vijana, msingi ambao tunaenda kuutoa leo wa mashine ya kufyatulia matofali ni msingi mkubwa sana. Yaani mtu tu anakuja kutoka huko alikotoka anakupa mashine hii hapa imeshatengenezwa. So ndo uanze kuungaunga, imeshatengenezwa hii hapa. Utasema sina simenti, simenti tena unapewa mifuko 20. Utasema sijui mchanga sina, mchanga unapewa.
Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Tunatoa mashine ya kufyatua tofali, tunatoa mifuko 20 ya sementi kwa ajili ya kuanzia, alafu tutatoa na shilingi 100,000 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vingine kama mchanga, ili ikiwezekana kesho kazi waanze. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie wale wanaopata hivyo vifaa, hivyo vifaa sio mchezo, ni ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo hata nyinyi mnaopata mashine ya kufyatua tofali leo na hivyo vifaa vya kuanzia, msibeze, hiyo ni ukombozi wa kiuchumi kwa wale watakaofuatilia hiyo kazi. Kile kikundi cha tatu cha Usega chenye tuliwaahidi shilingi 200,000. Sasa wanafanyia nini? Ni wao wenyewe. Hizo ni shughuli zao, wala tuwaingilie. Kama ni SACCOS nini, ni wao wenyewe. Ila tutakuja kuangalia baadaye, je, katika ile tuliotoa 200,000 tulisapoti, je, kuna chochote kimeendelea? Ni wao wenyewe. Sasa fursa ambazo zinaletwa na serikali, barabara, umeme, maji, mtandao ya simu, fursa za majengo ya serikali, kuendeleza sekta ya afya, elimu na kadhalika, ni fursa ambazo zinaleta nafasi nyingi kwa ajili ya watu kujiendeleza kiuchumi. Na Sikonge hii miaka 5 ijayo itakuwa imeendelea mara mbili. Wageni mbali mbali wanakuja hapa, majengo mapya yatahitajika. Sasa Ili kutoa mchango wetu kwenye maendeleo hayo, vijana waweze kujiendeleza wao wenyewe. Ndio maana tumetoa kwenye mishahara yetu vitu kama hivi ili viweze kuchangia kwenye maendeleo ambayo yanapatikana kutokana na fursa ambazo serikali inazileta Sikonge. Wazitumie fursa zilizopo kujiendeleza, wapate maendeleo wao wenyewe, familia zao, lakini waendeleze na wilaya nzima ya Sikonge na mkoa mzima wa Tabora na nchi yetu ya Tanzania.
Hajatukabidhi mashine tu kama mashine, pia ametukabidhi pesa taslim 100,000 ikiwa kwenye bahasha, lakini pia ametukabidhi risiti ikiwa ni ya mifuko 20 kwenda kuchukua dukani ili kuanza kazi yetu. Mashine hizi zitakuwa na tija kwetu kwa sababu pili, kwanza itapunguza wimbi la vijana kuzurura mtaani, lakini pia vijana tutanufaika. Hata ile masuala kushinda shinda kwenye vijiwe vya kahawa itapungua. Ile swala kuombaomba 500 kwa mtu itapungua.
Kwa sisi, kwa umoja wa kundi letu, tutanufaika zaidi na hizi zawadi hii mashine tuliopewa leo, kwa sababu kwa umoja wetu tutashirikiana, tutaweza kuuza, tutaweza kupokea tenda nyingi na zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Vitu kama hivi vikiendelea kupatikana, kukawa kuna makundi mengi yanapata, manake vijana wengi watakuwa wako busy na shughuli kuliko kuwa wanarandaranda mitaani, kuzurura, kuzunguka. Kwa hiyo kwa hivi vinavyofanyika leo vinasaidia uzururaji wa mitaani vijana kupungua, kwa sababu naamini vijana watakuwa wako busy na kazi, watakuwa wako busy na utendaji wa kazi. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba vijana uzururaji upo kwa vijana utapungua.
Tumepokea 200,000 taslimu, kitatusaidia kufungua akaunti kwenye kikundi chetu, na pia tutamwomba mbunge, Mheshimiwa mbunge aendelee kutuwezesha tena ili kikundi chetu kiweze kupata mkopo, tuweze kuimarisha kwenye biashara zetu. Tuna meza na tuna migahawa.